Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Kwamba Francis Kahata Nyambura huenda akatimukia katika kikosi cha El Merreikh ya kule Khartoum, Sudan, na hii imeandikwa sana kwenye mitandao mingi ya kijamii. Wachambuzi wakubwa kabisa wa soka wanagusagusa hivyo kwamba huenda akaelekea huko El Merreikh ya Sudan, timu ambayo pia ametoka Didi Gomes da Rosa kama unakumbuka, timu ambayo ilifungwa na Simba goli 3 kwa Mkapa, lakini pia walitoka suluhu kule Khartoum, Sudan kwenda El Merreikh.
Yes.
Kama itatokea, kama dili litakamilika, kama dili litakuwa hivyo, unadhani ni heko kwa upande wake?
Yes, unajua El Merreikh ni klabu kubwa sana Afrika. Yaani hilo ndio doubt. Na kitu ambacho nimekizungumza bado na umri mdogo, miaka 29 kwenye uchezaji wa mpira ni umri ambao unaelekea mwisho, lakini bado ni umri ambao unastahili kabisa kucheza mpira kwa viwango vikubwa. Na tumemuona El Merreikh alivyocheza na Simba, lakini vile vile alivyokuja Tanzania alivyocheza, alifungwa, lakini alikuwa na mpira fulani ambao ukifika katikati wanaanza chini wakiwa slow, wanafanya build up wakiwa slow slow, wakifika katikati wanaongeza kasi. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama Kahata ambaye ana jicho la kuangalia mbele, kulia, kushoto, na nafasi yake kupiga pasi ndefu, tunasema pinpoint pass au diagonal pass, si ndio? Au long ball, ambaye amekuwa ni mzuri zaidi katika engo hizo, anaweza kawasaidia zaidi El Merreikh kwa sababu ya aina yao ya uchezaji, kwa sababu tunaona wakivuka mstari wa katikati wanakuwa na spidi zaidi, na wachezaji wao wa pembeni ndio wamekuwa na wanamtumia, wamekuwa na wanafanya overlap, wamekuwa na spidi zaidi kwenda pembeni. Kwa hiyo kitu ambacho kimekuwa ni kizuri kwake. Kwa hiyo kama itafanikiwa hilo dili, itakuwa ni bora zaidi kwa upande wake, kwa sababu bado ni klabu kubwa, lakini vivyo atakuwa katika nafasi nzuri.
Mimi na swala la kiuchokozi, wachezaji wengi ambao wanatokea Simba wakienda upande wa Young Africans wana perform sana. Kipindi ambapo Young Africans wanapigana vikumbo kwamba Ibrahim Ajibu arudi, wengine wanasema asirudi, arudi, asirudi. Kwa nini wasimtazame Francis Kahata Nyambura? Pengine akiingia pale mitaa Twiga na Jangwani, hakuna kitu ambacho anaweza akakifanya akakiongeza pale Francis Kahata Nyambura.
Mimi pia nimelifikiria kichwani mwangu kwamba kama Yanga wanataka kutengeneza kikosi, si ndio? Watu kama kina Francis Kahata ni watu, sio watu ambao ni wa kuacha, kwa sababu ni klasi ambaye ni mchezaji ambaye ni mkubwa, ana uwezo mzuri. Kwa hiyo labda kutokana na staili ya uchezaji wa Yanga. Unajua Yanga wamekuwa na mpira fulani hivi wa speed, sio mpira wa kupiga pasi. Sawa. Wanapiga tunaita direct football. Yaani wamekuwa na mpira ambao ni wa moja kwa moja. Kwa hiyo mtu kama una mpira wa moja kwa moja, maana mtu kama Francis Kahata hawezi kumuona kwenye kikosi. Kwa hiyo otherwise angekuwa kocha mwingine ana falsafa tofauti, ungeweza kumuona Kahata anaingia kwenye kikosi. Japo sio kwamba hawezi kucheza, anacheza, lakini kwa aina gani ya mchezo ambao unacheza Simba?
Kocha mpya Nasreddine Nabi, tunaona aina yake ya uchezaji sasa hivi ni direct football. Inaweza ikamfavor zaidi pia Kahata.
Yes. Direct football maana yake ni kwamba angalia staili ya wachezaji ambao wanatumia, ni kina Dita Mchimbi wana speed, unaona kina watu kama wakina Mukoko pia tunaona katikati ya dimba ni kama holding midfielder, lakini wote
Sasa Yakuba Sonya ana speed. Mbona Yakuba anaweza akokota na akatikisa akataka kufunga pia?
yes, lakini ukiangalia fanya dribble, ukiangalia tathmini ya dribbling ya Kahata si sawa sawa na Yakuba. Yakuba ana speed zaidi ya Kahata, kitu ambacho kitamfanya kwamba ashindwe kucheza mpira. Ndio maana tunamuona mtu kama Haruna Niyonzima haingii kwenye kikosi kwa sababu tunajua hana yule speed wa hali ya juu. Tunaona wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi, ndio maana unamuona mpaka leo watu wanamlilia Balama Mapinduzi kama unakumbuka, kwa sababu ya uwezo wake kufanya dribbling kwa kasi na kuingia kwenye kikosi, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni staili ya Yanga Africa.
Lakini ukimtazama Kahata anaweza akakuopt vitu vingapi akiwa uwanjani. Anaweza akacheza katikati, nikimaanisha pale akacheza kiungo cha kati, lakini pia anaweza akacheza left wing au hata right wing kutokana na mguu wake wa kushoto. Wakimtumia Francis Kahata, wakimshape acheze nafasi ambayo yeye anaenjoy. Udhani kama Yanga wanaweza kalamba dume pale? Na wachezaji wengi wakitoka Simba nimemaanisha kwamba wanafanya vizuri sana. Unakumbuka Mrundi Hamisi Tambwe Simba alitemana naye. Hamisi Tambwe akaja kuwa mwiba sana wa Simba. Anawafunga Simba na anachukua kiatu cha dhahabu back to back na anawaumiza na bao la mkono, nakumbuka.
Yes.
Kwa hiyo kuna nyota kadhaa ambao wenye uwezo mkubwa Simba wapate nafasi, ila wakienda Yanga wananyoosha kweli kweli. Na kwa sababu alizoea mazingira ya Tanzania, huoni kwamba ungemshauri vizuri kwamba labda angechungulia pale au meneja yake angechungulia Young Africans ambao pengine msimu ujao pia wanashiriki kimataifa?
Ukimwangalia Francis Kahata ni inside 10. Kwa hiyo anapokuwa katika nafasi ya kama inside 10, maanake lazima atakuwa na option ya mtu mmoja mbele ambaye anaweza akamtengenezea nafasi, si ndio? Kwa hiyo ukija katika klabu ya Yanga, yes anaweza akacheza, lakini bado tunaangalia falsafa za kocha. Kocha sasa hivi ni nani? Tunamwangalia staili yake ya uchezaji ni ipi, si ndio? Kitu ambacho kina yes anaweza kumfavor. Tumetoa mfano wa Miss Tambo. Yes, Tambo alikuwa ni mshambuliaji wa mwisho, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya awe acheze katika viwango bora. Tuangalie nani alikuwa nyuma ya Tambo wakati huo. Ni watu pia ambao walikuwa na speed, si ndio? Kwa hiyo bado huwezi kumuona Kahata moja kwa moja, lakini Si kwamba hawezi kucheza, narudia tena. Si kwamba hawezi kucheza, anaweza kucheza, lakini je, atakuwa na ubora ule? Itakuwa kama vile ilivyokuwa kwa Ajibu Ibrahim Ajibu Migomba, kuna mwisho wa siku alikuwa anatumiwa kama striker wa mwisho, kama unakumbuka.
Ndio.
Ndio maana kwanza kufunga magoli, kunakumbuka kuna goli moja alifunga la acrobatic kama unakumbuka, iliweza kuwa kuchukua goli bora.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho kitamfanya pia Francis Kahata kuweza kujichambua kwa mawanda mapana. Lakini Francis Kahata uzuri wake ni kuweza kutengeneza. Ni mtengenezaji zaidi kuliko mfungaji, kama utakuwa umenielewa katika engo hii.
Sawa, mimi nikuulize sekunde 30 unaweza ukanijibu. Kipi ambacho utakimisi kwa Francis Kahata akiwa katika ardhi ya Tanzania?
Wow, unajua Kahata kwanza ana discipline. Tangu Kahata ameingia Tanzania hujai kusikia skendo aina yote.
Yeah.
Hiyo ni kitu ya kwanza ambacho mimi naweza nikafikiria labda ni kitu ambacho ni coach, ni mchezaji ambaye pia ameshepiwa katika maadili ya misingi ya football. Lakini cha pili ni kwamba uwezo wake wa kupiga pasi za uhakika. Yaani akipiga pasi 90 basi taweza kapotea pasi moja tu. Amekuwa na uwezo huo na kila aina ya pasi anaweza kuipiga. Pasi ambazo tunazijua, wall pass, penetration pass, chopping pass, diagonal pass. Yaani amekuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kufanya hivyo na kwa uhakika. Kwa ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Mimi nitakimisi zaidi. Nilikuwa na enjoy sana nikimwona akishika mpira. Hauwezi kupotea kirahisi.
Mimi bana tamisi Kahata, nilikuwa natangaza mechi nakumbuka, sikumbuki ilikuwa ni mechi ipi, Simba alikuwa anacheza na timu ipi. Kahata bana alisababisha timu yake kufungwa bana. Ikawa 1-1. Aisee, alipambana mwanaume, akaja akasawazisha lile bao. Kwa hiyo namisi sana, alifunga bonge moja ya goli kwa kichwa fulani hivi akadondoka ile unajua diving header, alafu watu hawajategemea kwenye mazingira yale.
Diving header.
Kwa hiyo namisi sana aina yake ya uchezaji, lakini pia akiwa uwanjani una enjoy kumtangaza kwa sababu akipiga zile pasi kijiko unaona hapotezi. Lakini pia kuchukua mpira kwenye mguu wake ulikuwa ni swala gumu kweli kweli.
Yes.
Ila wakipata timu fulani hivi Yanga wakimpata Kahata wamelamba dume.